Kwamba Yanga timu yao inakata moto. Mpaka nikatumia maneno ya Kizalamu, kidevele kiduka kinki malaga. Huyu yange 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 huwa mara nyingi mizoga. Sasa mizoga unaipata wapi?
Yange yange wale wanatembea juu.
Wale wadudu wanaotembea juu, si ndio yanga yanga wale? Sisi Simba, Simba anapotumwa kwenda mawindoni huwa lazima arudi na kitu.
Kwa Yanga anaweza anafungwa kuanzia goli 2, Simba sare au ushindi.
Kuanzia goli 2 Simba au ushindi. Kuna mama mmoja ametuma watoto wake wawili waende wakatafute nje ya nchi yao. Umeelewa? Sasa mama anasubiria nani atarudi na kitu. Kuna mama mmoja ametuma watoto wake wawili waende wakatafute nje ya nchi yao. Umeelewa? Sasa mama anasubiria nani atarudi na kitu. Na huyu mama alitaka kuwapa mpaka usafiri watoto wake waende wakatafute kitu. Si umeelewa?
Bi mkubwa.
Ehe, mtoto mkubwa na mtoto mdogo.
Bi mkubwa huyo.
Bi mkubwa. Bi mkubwa amechukua watoto wake wawili, mkubwa na mdogo, yani wa kwanza na wa pili. Nendeni mkaniletee kitu. Sasa tunasubiri. Mmoja
Yaani maana yako ni kwamba bi mkubwa amewatuma watoto wake wawili, mkubwa na mdogo, nendeni mkatafute.
wawili na mdogo. Nendeni mkatafute, mrejeshe nyumbani ili mje kulea familia yetu. Sasa tutaona Jumapili na Jumamosi nani ataleta kitu nyumbani.
Hapo tunasubiri sasa.
Tunasubiri. Umeelewa? Yaani hapa wanasubiriwa nani ataleta kitu nyumbani. Zawadi sasa
Kwa wewe unavyoona sasa nani atakayeleta, kwa sababu si tupo huko wenyewe kwa Algeria.
sisi wanyama, si mnyama, mnyama lazima alete kitu. Simba hawezi kwenda mawindoni hapo asirudi na chakula kwa ajili ya familia yake. Usidanganye. Simba lazima arudi na kitu.
Sahihi.
Umeelewa? Huyu yange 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 huwa mara nyingi mizoga. Sasa mizoga unaipata wapi?
Yange yange wale wanatembea juu.
Wale wadudu wanaotembea juu, si ndio yanga yanga wale? Sisi Simba, Simba anapotumwa kwenda mawindoni huwa lazima arudi na kitu.
Bana Jimmy, tumalize kwa kutazama huu mchezo wa Yanga na MC Alger kesho. Kwanza kwa namna unavyoitazama Yanga kwa sasa, umeitazama Yanga imecheza dhidi ya Namungo baada ya kupoteza michezo mitatu mfululizo, mchezo dhidi ya Azam, Tabora United, Al Hilal Omdurman, wakashinda dhidi ya Namungo. Kwanza ulivyotazama kwenye mchezo wa Namungo na namna unavyowaona sasa kwenye mchezo wa kesho.
Unajua game plan ya ligi na game plan ya kimataifa, especially klabu bingwa, tofauti.
Hata ile kuamka amka yani.
Tofauti.
Sawa, sahihi.
Kule watu wanacheza kwa mbinu, na ndio maana umeona yule mwalimu na Al Hilal Tripoli imemshinda. Na mimi nilizungumza. Hii mechi inaenda kuamuliwa na mabenchi ya ufundi. Mbinu, Ibenge ni mwalimu bora kuliko nani?
Wakati aliposhinda hapa
Kuliko mwalimu wa Yanga Ramovic, Lil Ramovic.
Ramovic.
Kwa hiyo hata kule kama mwalimu wa Yanga ataenda kwa discipline, anaweza akarudi na kitu. Na akishindwa kurudi na kitu, maana yake ameshaiangusha Yanga. Hawezi kwenda kushinda mechi Kongo. Kwa tafsiri yake Yanga atakuwa amepoteza mechi tatu mfululizo. Yaani moja ya nyumbani, mbili za ugenini. Atakuwa amebaki na moja ya ugenini, mbili za nyumbani. Je, ataweza kushinda zote hizi apate point 9 ili aweze kufuzu?
Sasa ndo maana mimi nataka sasa hapo kabla hujaenda huko mbele, nataka kwanza tuwaangalie, je, kwa namna unavyowaona sasa. Kwanza tuanze kwanza hapo, kwa namna unavyowaona sasa Yanga wanaweza
Kwa Yanga ninavyoiona kwa sasa, kundi lake ni gumu kwa sababu Yanga wenyewe kutokana na timu yao sasa hivi ilivyo.
ilivyo.
Wachezaji wa Yanga wengi wamechoka, majeruhi ya mara kwa mara. Umeelewa? Wametumika sana.
Mika
Umeelewa? Hata hawa waliosajili wametumika sana, kina Alidi Aucho katumika sana, Chama ametumika sana, kina Pacome Aziz.
Chama. Kwa hiyo kiuhalisia ni kwamba huenda Chama mpaka ataondoka Yanga atakuwa hajaongeza chochote pamoja na mshahara.
Inawezekana atakuwa anakula mshahara tu, inawezekana asiwaongezee kitu. Chama ameshachoka, ameshatumika sana. Ameshachoka. Kwa hiyo mimi wasiwasi wangu ni kwa ametumika Msimbazi.
Na ametumika Msimbazi, sio sehemu nyingine. Kwa sababu Skaji hapa bado kijana wakati anatoka Zambia.
Umeelewa? Kwa hiyo ukiangalia klabu Costa wale nani MC Alger ni timu ya kawaida, timu ya kati kwa kati. Ni intermediate team.
Yani MC Alger ni timu ya kati.
Ni intermediate team. Isipokuwa sasa Yanga, tatizo la timu yao Yanga yenyewe.
Kwa hiyo kwa sasa hivi ukisema wakutanishe MC Alger na CS Constantine
Pana kinapigwa wale si dabi inakuwa na upinzani mkubwa sana mechi yao.
kipigwe. Ila Constantine kama kwa vizuri nao.
Umeelewa? Klabu Constantine wako vizuri. Umeelewa? Lakini wale MC Alger nao wako vizuri vile vile kwa sababu wakishinda mechi yao wataongoza ligi kwa pointi.
Kwa hiyo Yanga ana kibarua kwa.
Yanga kibarua kizito.
Sasa Kwenye zile mbinu za kiufundi ambavyo wewe siku zote umekwaga unatoa ushauri tunapokuwa tunazungumza na wewe kuna hizi mechi hasa za kimataifa. Hem, tuanze kwanza. Mwalimu wa Yanga aingieje?
Aisee Juba.
Wa defense.
Agawa dakika 45 acheze kwa vipindi. Kwa sababu mpira sasa hivi ni vitu vitatu: commitment, space na nini? Na time. Unapozungumzia time, you must know at what time do you defense, at what time do you attack, at what time do you hold. Kuna muda wa kuchezea mpira, kuna muda wa kushambulia na kuna muda wa kufanya nini? Wa kuzuia. Kwa hiyo yeye agawe dakika 45. Kuna muda ashambulie, kuna muda azuie, kuna muda achezee mpira. Si umeelewa?
Mwalimu wa Yanga.
Akifanya masiara, akitaka kushambulia tu muda wote, kwa sababu kashafungwa, aforce kupata matokeo kule. Yeye anatakiwa aanze kuitafuta sare.
Yaani kwamba akisema afunguke.
Akisema aanze kutafuta matokeo ya pointi 3 kule.
Yaani aanze kama alivyofanya Ibenge
Kama alivyoanza Ibenge, unaanzia nyuma, unaangalia defense defense counter, atumie mtindo wa counter attack.
kaanza nyuma ka defense.
Achezeshe mabeki wengi nyuma. Akifanya masiara, kilichoikuta timu ya taifa ya Tanzania Algeria miaka kama 7-8 nyuma huko, kinaweza kikawakuta Yanga.
Sawa sawa, tuje kwenye hiyo kwa counter attack hao wachezaji Yanga aina hiyo wa kukimbia nao performance na nini wataweza?
Msonda uwezo huo anao. Mzinze Skapona kaenda, Mzinze uwezo huo anao.
Mwalimu alisema kwamba ufiti bado wachezaji hawana ufiti.
Umeelewa? Umeelewa? Kwa hiyo Yanga anao wachezaji wengi, Max Nzengeli uwezo huo anao wa kwenda juu kurudi chini. Kwa wamtumie Msonda na Mzinze kule mbele, wanaweza wakapata kitu.
Wamtumie Musonda.
Au Mzinze, Msonda na Mzinze. Lakini sio Dube. Dube hata umpige counter attack sasa hivi anaanguka mwenyewe ovyo.
Dube kwani kimemkuta nini?
Umeelewa? Dube bwana ni mapito tu ya kimpira. Unajua mapito ya kimpira anayapitia sana wachezaji. Vile yale ni mambo ambayo anafanyia yanapita. Anaweza kama
Kibidi. Sawa, we una experience na masuala haya ya soka. Tumalizie dakika chache. Yanga imekuwa ikitajwa kushuka kiwango. Mimi nakumbuka mlianza mapema mkasema Yanga inaonekana imekata moto. Mwanzoni mwa msimu kabisa nakumbuka.
mimi niliongea muda mrefu kwamba Yanga timu yao inakata moto. Mpaka nikatumia maneno ya Kizalamu, kidevele kiduka kinki malaga. Umeelewa eh?
Muda mrefu sana kabla hata ligi haijaanza.
Unaposema kinki malaga usione una kitu kingi kitakuja kitaisha. Ndio Yanga. Kwa hiyo Yanga alitakiwa, yani Yanga yeye kaeka gunia la mchele ndani. Kila siku anachota kilo 2 kilo 3, kilo 2 kilo 3. Hapo anaenda kulichungulia anataka gunia libaki vile vile. Tafsiri yake wachezaji wa Yanga wengi wametumika sana. Alitakiwa afanye lishafu ya wachezaji wadogo wadogo. Sio alete tena wazee kina Chama, yani Chama aje kumfanyia lishafu Azizi au Pacome. Dikiabuya aje kumfanyia lishafu nani? Lishafu nani Khalid Aucho. Ni ngumu au Mudasili haya. Kwa wachezaji wa Yanga umri ushaenda, wamechoka. Ndio maana neno King Kimalaga au kidevele kiduka. Kidevele kiduka ngoma ikilia sana mwishoni huwa mara nyingi inaelekea kufanya kupasuka. Au mgema ukimsifia pombe huwa anaitia nini? Maji.
Kwa sababu wewe mwanzo ulipoongea kwamba Yanga msimu huu haiwezi kufanya lolote, Yanga hawa wamekwisha. Wewe ulilionaje? Yaani kwa nini uliliona ili wakati wana Yanga wao walikuwa wanabisha? Wewe ulilionaje?
Si aina ya wachezaji waliokuwa nao. Wachezaji wao wengi ni wakubwa. Ukienda Azam wachezaji wengi ni wadogo. Ukienda Simba wachezaji wengi ni wadogo. Hivi vilabu vingine vyote wachezaji wengi ni wadogo wadogo. Kwa hiyo ligi ndio maana imekuwa ngumu. Yanga akikutana na timu ambayo iko katika uhalisia wa mpira wacheze kama walivyocheza Azam, kama walivyocheza Tabora, Yanga achomoki.
Kukimbia
Kupishana nguvu, kufanya nini, counter attack. Yaani unamzuia, unamshambulia kwa counter attack. Yanga achomoki, lazima umfunge. Hata beki ya Yanga sasa hivi ishachoka, Baka ameshachoka. Si umeona Baka na wale lalo Mdumani? Baka anafanya kushika jezi anaanguka. Mechi na Azam ile kafanya kumshika mtu mpaka kwa red card. Kwa Baka ameshachoka. Si umeelewa? Ametumika sana misimu miwili mfululizo. Jobu ameshachoka. Mwamnyeto kidogo kwa sababu yeye alikuwa msimu wa mwaka jana anacheza, acheze, anacheza, acheze. Lakini Jobu na Baka wametumika sana timu ya taifa, wametumika sana Yanga.
Haya, na Diarra naye.
Hata Diarra amechoka, ametumika sana. Yaani ile morali ya mpira sasa hivi Diarra hana. Uzito umemzidi.
Sio Diarra yule aliyekuwa.
Sio Diarra yule tunayemjua sisi. Diarra sasa hivi ameisha. Ameshapungua. Kwa sababu sio mdaka mishale, sasa hivi anadaka panzi.
Sio mdaka?
Mishale sasa hivi anadaka panzi.
Sasa wana Yanga wanakutazama kwa sababu wanasemaga kuna watu wengine hata uambieje hawataki, watu ni wabishi.
Asaweka Bataki siajiulize Diarra ana clean sheet ngapi? Alafu anamfananisha na Musa Kamara, huyu Musa Kamara pimpini ana clean sheet ngapi? Alafu Diarra kafungua goli ngapi, Musa Kamara kafungua goli ngapi? Alafu wewe ndio shindanisha sasa. Mpaka ukatae. Tunaenda na fact.
Haya, sawa, tumalize sasa.
Wape matokeo yako.
Matokeo yangu mimi Yanga anafungwa kuanzia goli 2.
Yanga anafungwa kuanzia
goli 2. Simba tunaanza na sare.
Amnaweza mkazana.
At least sare kuelekea mbele, lakini Yanga at least 2 goals.
Kwa Yanga anaweza anafungwa kuanzia goli 2, Simba sare au ushindi.
Au ushindi.